Leo tunamwangaza moja ya mtu muhimu sana katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ndiye alikuwa muasisi wa chama hiko, lakini pia aliwahi kuwa gavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Mwanzilishi huyu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jina lake kamili anaitwa Edwin Mtei. Alizaliwa katika familia duni huko Marangu, Moshi nchini Tanzania. Alizaliwa mnamo Agasti 12 mwaka wa 1932. Licha ya changamoto za malezi katika familia yake, kwa sababu familia yao ilikuwa ni familia duni kweli kweli, lakini Mtei alionyesha dhamira kubwa ya elimu, ambapo alisoma shule ya msingi na kuweza kufanya vizuri, kisha akaweza kujiunga katika shule ya sekondari ambapo nako akafanya vizuri na akaweza kupata ufaulu wa juu kweli kweli, kitu ambacho kilipelekea aweze kupata nafasi mnamo mwaka wa 1953 akajiunga na chuo kikuu cha Makerere pale nchini Uganda. Alipata shahada ya sanaa katika sayansi ya siasa, historia na jiografia akiwa pale nchini Uganda. Hakika Edwin Mtei alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana elimu. Mtei alianza kazi yake ya utumishi wa umma mnamo mwaka wa 1957 mara baada ya kuweza kutoka nchini Uganda na kupata shahada yake ya sayansi ya siasa, historia na jiografia. Alifanya kazi kama mtumishi wa umma wa Tanzania. Uwezo wake wa kiakili na kiuongozi ulianza kutambulika haraka na kupelekea kuteuliwa kuwa gavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania mnamo mwaka wa 1966 chini ya uongozi wa Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alimuona nafaa kuwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, ndio maana akampa teuzi hiyo. Katika jukumu hilo alichukua nafasi kubwa katika kuanzisha mfumo mkuu wa benki nchini na kuendesha uchumi katika kipindi kigumu kweli kweli, lakini alihakikisha mambo yanaenda sawa. Utaalamu wa Mtei katika masuala ya fedha na sera za uchumi zilienda vyema kweli kweli, kitu ambacho kiliweza kumpatia fursa na akaweza kutoka katika cheo cha ugavana akawa katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EAC, kuanzia mwaka wa 1971 hadi mwaka wa 1976 ambapo aliweza kuachana na kazi hiyo, kisha akaweza kurejea tena nchini Tanzania, ambapo alipofika tu nchini Tanzania, kulingana na mambo mazuri ambayo ameweza kuyafanya katika Benki Kuu ya Tanzania BOT, baba wa taifa akaweza kumbadilisha cheo na akampa nafasi ya waziri wa fedha kuanzia mwaka wa 1978 hadi mwaka wa 1981. Alikuwa ni waziri wa fedha akitekeleza sera zilizokuza ukuaji wa uchumi nchini Tanzania. Hakika Mtei aliweza kuhudumu vyema katika uongozi wa serikali ya Tanzania. Kujitolea kwa Mtei katika utumishi wa umma kulienea zaidi na alishiriki kikamilifu katika mazungumzo ya kisiasa akitetea mageuzi ya kiuchumi na kanuni za kidemokrasia. Na mnamo mwaka wa 1992 Mtei aliamua kuanzisha chama chake mwenyewe ambacho kiliitwa Chadema, yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chama hicho cha Chadema aliweza kukianzisha kwa ajili ya kuwa mpinzani na chama cha CCM, na ndipo Edwin Mtei akawa mwenyekiti wa chama hicho kuanzia mwaka wa 1992 hadi mwaka wa 2004. Yeye ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema. Hivyo kwa wale watu ambao walikuwa hawamfahamu, mwanzilishi wa chama cha Chadema na mwenyekiti wao wa kwanza ni mwamba huyu Edwin Mtei, ambapo aliweza kuanzisha chama hichi cha Chadema kwa ajili ya kuweza kuleta chachu, lakini pia kuleta ushindani katika chama tawala cha Tanzania. Hapa nakizungumzia CCM. Ahadi isiyoyumba ya Mtei katika demokrasia na imani yake isiyoyumba katika nguvu ya ushirikishwaji wa raia ulimfanya aheshimiwe na wafuasi wengi kweli kweli ndani ya chama cha Chadema, hata nje ya chama cha Chadema. Aliendelea kuwa mkosoaji mkubwa wa sera za serikali ya Tanzania, akipinga ufisadi na kutetea uwazi zaidi na uwajibikaji.
Hivyo aliweza kupiga rungu sana katika serikali ya Tanzania, akiweza kukosoa mambo ya ufisadi na kutetea masuala ya uwazi na uwajibikaji. Maisha ya Edwin Mtei yanaonyesha hali ya utumishi, uongozi na kujitolea kwa dhati kwa maadili ya kidemokrasia, na mchango wake katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania ni mkubwa mno na hautokuja kusahaulika. Baada ya kuweza kuangaza maisha yake ya elimu mpaka siasa, wacha tuweze kuangaza maisha yake binafsi. Edwin Mtei alimuoa mwanamke aitwaye Johora Mtei, ambapo wanandoa hao walifanikiwa kuweza kupata watoto watatu, nao ni Edward Mtei, wa pili ni James Mtei na watatu ni dada yao wa mwisho aitwaye Joyce Mtei. Hiyo ndio familia ya mwamba Edwin Mtei. Huyo alikuwa ni moja kati ya watu muhimu sana nchini Tanzania walioweza kufanya Tanzania iwe bora, Tanzania ionekane katika muonekano ambao upo sasa. Mtei aliweza kufariki dunia mnamo Januari 14 mwaka wa 2023 akiwa na umri wa miaka 90, na hapo Chadema wakawa wameweza kupoteza muasisi wao. Ni kama tu ambavyo CCM walipoweza kumpoteza baba wa taifa mwaka 99, ndivyo ambavyo Chadema walipoweza kumpoteza muasisi wao Mtei mwaka wa 2023 akiwa ameweza kuachia chama ambacho ni pinzani katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kuleta chachu katika siasa ya Tanzania. Maana kwa kipindi cha nyuma CCM ilikuwa yenyewe, hakuna chama kingine ambacho kilikuwa na nguvu ambacho kingeweza kuitikisa CCM. Ndipo ambapo Mtei alipoweza kuanzisha Chadema, ambapo mpaka hii leo CCM wanashindana sana na Chadema. Hiyo ndio historia fupi ya kwake, gavana wa kwanza wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Hapa namzungumzia Edwin Mtei, lakini pia hiyo ndio historia fupi ya kwake, mwanzilishi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapa namzungumzia Edwin Mtei huyo huyo. Huyu atabaki katika kumbukumbu ya wanachadema wengi nchini Tanzania, lakini pia atabaki katika historia na vitabu vya serikali ya Tanzania kuwa ndio gavana mkuu wa Benki Kuu ya Tanzania. Na kufikia hapo hatuna la ziada, tunaweka nukta katika makala hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.